Davi, mambo.
Yeah. Poa sana.
Nimekuja ile form.
Form gani?
Form ile ya loan.
Form yako.
Yes, kuna ile form nilikuwa nimekuletea hapa. Kuna watu wameandika pale magarantas. So ilikuwa nimekuletea uniandikie kama utaandika kama 200 ama kitu utaweza, ndio niandike jina yangu hapo, nipige signature, hiyo pesa haitoke.
Okay, mi niliona form. Lakini si kuona mahali form imeindiketiwa ama vile ningejua hiyo form ni yako.
Okay, sawa basi, wacha maneno basi. Form iko wapi? Nipatie form.
Form nilijaza na nikapeleka kwa SACCO offices.
Ulijaza pesa unaniwekea ama ulijaza nini?
Si nilipata form hapa. Form ambayo ninaona ni ya application ya loan na haina jina ya mtu yote, lakini already guarantors wameshajaza, kuna mpaka witness wamejazwa, lakini form haina mwenyewe.
Yes, ndio kama.
So mimi nikachukua form, nikajaza jina langu, nikajaza payroll namba yangu, nikasign, nikapeleka kwa SACCO, nikapewa.
Kwani wewe ni mwizi? Form umeona vizuri sana, mimi nimekuletea hapa iko kuna guarantors. Ilikuwa tu wewe uniandikie mimi ni sign kumaliza nichukue. Wewe nikuulize, kuna pale ushaenda ukapata form iko na already iko na guarantor pesa.
Nini ilikuwa kwa hiyo form inaonyesha kwamba form ni yako?
Si sababu ni mimi ndio nilikuletea form. Nikakwambia wewe niandikie kitu unaniandikia hapa, hii form nataka hii pesa iende, ilikuwa ni 1 million, si ndio? Hii pesa nilikuwa nahitaji. Sasa wewe unaandika jina lako aje hapo tena?
Okay, kama form ilikuwa yako, mbona huku umeweka jina lako, ukaweka payroll number yako na ukasign, at least nijue form ni yako.
Wewe ukiona sasa wewe nikuulize, wewe ukichukua loan guarantors wanga wako kwa karatasi ama mtu ajitafutie?
Form hata ni kama ilikuwa inanibembeleza. Actually nimeambiwa before close of business pesa itakuwa imeshaingia kwa akaunti yangu.
Na cheki juu sasa hiki kitu hiyo isha happen, hiyo confusion. Fanya hivi, ni unotify tu hiyo pesa, kuna vile kuna confusion kidogo ilikuwa inafaa ikuwe ni yangu. Tusolve hiyo maneno ama unaonaje?
Haiwezi. Fanya hivi, end uchukue loan application form ingine kwa SACCO, ukuje ujaze. Na ukianza, anza na jina lako, payroll number yako na ujaze. Ndio ukipata guarantors, uende upewe pesa yako.
Lavenda, unajua hii process yote ya kwenda kutafuta huyu huyu kuzunguka kuzunguka, oh niandikie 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 tena, nianze tena mimi nitoke tena nianze tena kwenda kwa hawa watu wote. Unajua vile hivi kitu ni ngumu.
Si wako.
Wewe ni mwizi, mbona ulichukua yangu? Hata imagine nitoke niende na form, niende nichukue form, niende kwa huyu, niende kwa huyu, niende kwa huyu, niende kwa huyu. Hiyo ah!
Samahani.
Ah, wewe sikiza, wewe fanya hivi, toka hapa kwanza kucheki kuna vitu za maana tunaongea hapa.
Karibu sana. Yes, tukusaidiaje?
Asema haraka nini unataka?
Mtoto wangu amekidnapiwa kwa nyumba.
Kidnap. Alikidnapiwa aje kwa nyumba?
Naitwa Samuel kwanza, na mimi ni mwanabiashara. Ninafanyanga biashara kwa ukaribu sana na rafiki yangu fulani anaitwa Humphrey. Huyu Humphrey tumeenda tukachukua mtoto na yeye hapa shule. And then nikamwambia niko na emergency kidogo, anifikishie mtoto kwa nyumba. Mimi nafika kwa nyumba baadaye napata mtoto hayuko. Ninauliza housemaid mtoto ako wapi? Anasema mtoto amechukuliwa tu na huyo tu Humphrey.
Humphrey rafiki yako?
Tena wa karibu sana na tunafanya biashara pamoja.
Si labda tu amempeleka kumtreat hivi, ameenda na uncle anunuliwe vitu kama chips, sausage, atamrudisha tu.
Huyo mtoto kabla atoke kwa nyumba haizi toka bila ruhusa yangu. And in fact hata kama sija consultiwa, whoever anaenda kumuona lazima aende na password yenye huyo mtoto atamuuliza.
Password kwani ni machine?
Hapana, si hivyo. Yaani nampatia neno fulani ambaye nimepatia mtoto. Sasa mtoto akimuuliza na aseme the correct word, mtoto atajua kwamba mimi nimetuma huyo mtu.
Okay.
Unaona? Sasa hapa mimi na hata nauliza housemaid, walisikia kweli mambo ya password? Hakusikia. Lakini Humphrey ndiye alikuwa amemtoa wa mwisho.
Na huyu Humphrey yuko wapi? Umejaribu ku reaching him?
Afande, nimejaribu kwa simu mpaka saa hizi amenizimia simu. I have tried calling and calling, analenga. Sasa amezima.
Eh, huyu mtoto anaishi na mama yake?
Mama ako away on business.
Hakuna differences mko naye na mama yake?
Hapana. Tuko sawa.
Anaishi wapi?
Humphrey anaishi hapa Kitisuru.
Mpate tu time kidogo, labda atakuja, usio na wasiwasi.
Mimi nimeona ni kama hapana. Sioni watoto vile wanaibiwa hivi, mimi niko tu na wasiwasi, naona tu ni lazima tuende tujaribu kumtafuta. Na in fact mimi nashuku sana huyu rafiki yangu.
Mbona?
Ama tu
Kama ni rafiki yako.
It's a weird thing. Ninashuku, ninajua mahali huyo mtoto amepelekwa.
Yes. Ah, iko sawa kabisa. Mimi hata mzigo inalala hapa na ngojea kutoka. Yeah, so ile kitu you will do for me, hakikisha hizo mzigo zingine ziko packed vizuri. Yes, nizipate airport. That would be very nice. Ah, Sam.
Afande, ni hapa.
Mambo?
I want my son.
10 million.
I want my son.
10 million. 10 million.
Ricky. Ricky.
Sam, Sam.
Wewe, shut up.
Ricky.
Yes.
Uoni kama tuko hapa?
Okay, calm down madam. Ni nini?
Naambia nani calm down?
Okay, come up. Ni nini nawasumbua?
Ricky. Where is my son?
Sam. But mtu wako amelala hapo.
Afande, nimempata.
Wewe mtoto anafanya nini hapa?
Amelala after kukula lunch.
Ndio huyo.
Hii ni usingizi ya kawaida?
Yes.
Ricky.
Kaa na mtoto hapa.
Ricky.
Kaa na mtoto hapo.
Eh? Si, tumkimbize hospitali kwanza.
Huyu mtoto ndiye amefanya tumekuja hapa.
Ai, kwani si baba mtoto anajua mtoto ako hapa na amekula lunch analala? Mimi kitu nimemfanyia ni first aid.
Ni biashara gani mnafanya hapa?
Kwani hujui biashara inaendeleanga hapa?
Na umemfanyia nini mtoto wangu Ricky? Ricky.
Madam.
Samuel, make me understand. Ulisema unajua mahali mtoto yuko. Na kweli umetuleta mahali mtoto yuko.
Thank you.
Ni biashara gani mnafanya nao, madam? Because hata wakati umeingia amekuita Sam.
Umepata 2 milioni yako?
Kuuza mtoto wangu.
Kwenda huko, kwani ulikuwa unafikiria ni wewe peke yako unafaa kukula? Kila mtu lazima akule.
You've crossed the line this time.
Sam, hapa ni biashara mnafanya. No wonder watoto wanapotea kwa jurisdiction yetu kila uchao. Ninyi mnaiba watoto.
Ananijua vizuri. Sisi tuna kidnap watoto, tunamletea, anajua vile anafanya na wao. Sema ukweli.
Sijaiba mtoto, waizi wa watoto ndio hawa. Mimi ni caregiver wa watoto. I was just doing my job.
Caregiver mgani?
So wakiiba wanakuletea.
Uliza.
Unajua kazi unafanya na watoto.
Watu ya kifua nimemfanyia first aid.
Leo wako ameibwa ndio sababu umetuleta hapa.
Yes.
Afande, that's the problem. Mimi wacha tu niwaambie ukweli. Thank God nimepata my son kabla hajamfanyia madhara. This is what we do. Sisi tunachukua watoto, tunamletea huyu.
Wewe unasikia uchungu wakati ni mtoto wako. Watoto watu wengine wewe ulikuwa unafanya tu vizuri wakati unawateka nyara.
Alafu sasa karibu sana a lady. Yaani ni mama ndiye anafanya hii biashara. Mama ndiye anachukua watoto wa watu.
Nani amekwambia mimi ni mama? Sababu mimi niko na maumbile ya mwanamke. Wewe madam, tusizoeane, sawa?
Let me tell you something. Ni vile kuna police reform. Yaani naweza kukuchapa kofi uturn red.
See your friends.
Hamfanyi?
You're not funny, you're a clown.
Hii biashara hamtafanya hapa. Na from what I've heard, you're working together. So I want to know, after kuchukua watoto wa watu mnafanyia nini?
Sikiza madam, mimi sitaki ukasirike, unasikia? Okay, umeshanipata, shida ishatokea. But would 7 million do you good?
Ya nini?
Of course to silence, kwani? Hii ni Kenya. Kila mtu ako na price.
You cannot afford me. Simama twende.
I'll buy your bosses.
Simeme, simama, simama, simama.
Madam, 7 million.
So what?
Mahali inaweza kututoa, madam.
Biashara ya haraka haraka ishe.
Mimi siwezi chukua pesa yote kwa sababu ya maisha ya binadamu. Maisha ya mtoto. The two of you, you are under arrest. And huyo Humphrey alileta mtoto hapa. Tunamtaka because it seems the three of you are working together. So simama, mtoto tupeleke hospitalini, wewe tunadili na wewe. Simama.
Anatumia gari yangu. I think we can trace the car.
Simama.
Madam, simama pole pole tu.
Twende, twende, twende.
Hatutaki maneno mingi.
Yes, come in.
Ah, hey. Sasa kesa.
Poa sana Abdi.
Mambo?
Poa sana.
Ndio nimekuja kufuatilia ile fomu yangu.
Wewe si ulichukuanga forms ukaenda ukaishi nazo?
Nilikuwa busy kidogo, kuna mambo nilikuwa namaliza, so ningebidi pia hiyo mambo nishughulikie na pia huku nikishughulikia mambo mengine. Haijafika bado?
Na nani?
Ai, hakuna form Lavender leta hapa.
Lavender form tuko nayo ni ya Lavender actually. Alisha apply loan na nadhani by now pesa yake ishaingia.
Labda hiyo ni tofauti. Hebu angalia ile iko na nimeapply 1 million.
Form yenye niko nayo ni ya Lavender. Lavender alikuja akaleta form. Amesha apply, hata nisha approve. By now, yeah, by now najua shapata pesa.
Unajua ni Lavender ndio in fact nilikuwa nimwachia form. Nilikuwa nishatafuta wale guarantors wakaandika majina, amount. So Lavender ilikuwa pia nimemwachia ndio yeye pia aandike yake. So mimi tu ilikuwa nikuja ni kuandika jina na kusign, alafu sasa process ianze.
Form yako hatuna. Form tuko nayo ni ya Lavender na tushamaliza.
Jina ni yatu unasema ni Lavender?
Jina, details zote, account, kila kitu ni ya Lavender.
Sasa how now? How?
Sikuelewi.
Nilimwachia Lavender ndio anishughulikie mambo juu hii pesa nilikuwa nayo, yani ilikuwa ni pesa urgent, ilikuwa na, yani nahitaji.
Unamaanisha Lavender alileta form yako ama yake?
Imagine nilitafuta guarantors wote, unaona? Mimi Lavender nikampelekea form ikakuwa tu yetu ni kuandika ile amount anaweka ndio process ianze. Mimi niandike jina yangu na ni sign loan itoke. Sasa itakuwaje ni ya. Sasa utafanyaje? Utanisaidiaje sasa?
The best thing you can do, utabidi uende forms and start the process from scratch.
Form nyingine tena.
Hakuna venye emergency tunaweza kusaidia.
Wewe ni mjanja hapa, unasikiza? Fanya hivi, angalia vile unaweza reverse hiyo pesa. Juu hiyo pesa ilikuwa meant for me.
Utareverse pesa na ishaenda?
Sasa ishaenda, unamaanisha nini kile ishaenda?
Enda tu kuongea na Lavender basi.
Sasa mazai sio fair kiamu. Why me?
Abdi, sauti.
Why?
Hey, hello babe, mambo? Uko home?
Haya, sawa. Fanya hivi. Hebu nipakie nguo kadhaa kwa bag na kama kuchukua sasa nimepata emergency fulani. Kuna kabizi niko nako. Acha maswali, nitakaye mkwambia. In the next 10 minutes nitakuwa hapo. Kindly. Please. Na kama kukuambia ni busy ingine hapo. Sawa. Ah, thanks. Wow.
Egon, ndo hii ile gari.
Wewe, kwani nini bwana? Kwani nini?
Wewe, wewe unakimbia wapi? Mama, mama.
Weka mkono juu. Kwani nimedu nini?
Wewe ni Humphrey. Tumekungojea sana.
Kwani nimedu?
Kazi yako ni kukidnap watoto, si ndio?
You are under arrest for child kidnapping.
For what? I need to speak to my lawyer bwana.
Wewe unaiba watoto wa wenyewe mpaka unafikiri wewe ni nani? Taongea huku ukiwa huko mbele, serikali si wajinga. Twende.